Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dini mbalimbali, upendo na amani. Mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu, mwalimu wangu, mlezi wangu, shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Baba Askofu Bendera, makamu mwenyekiti wa kamati ya amani. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wote, mashehe wote, maaskofu wote ambao mpo hapa, wachungaji, viongozi wote wa dini, mama zangu, waalikwa, waandishi wa habari. Mwenyekiti wa kamati ya amani na viongozi, naomba uruhusu nisimame kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila almaarufu Abubakar, nikimwakilisha. Lakini pia niruhusu nimshukuru Mungu, niungane nanyi viongozi wa dini kumshukuru Mungu wetu kwa afya njema ambayo ameendelea kutupatia Watanzania, viongozi wetu, nanyi viongozi wa dini. Hakika kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya wana Dar es Salaam na wana Ilala, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu na hekima kubwa kuwashukuru sana viongozi wa dini wakiongozwa na wewe mwenyekiti wa kamati hii ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tupelekee shukrani kwa viongozi wote wa kitaifa wa dini ambao wamekuwa mara zote wakipiga magoti, wakiomba dua kwa ajili ya amani ya nchi yetu, kwa ajili ya amani ya viongozi wetu, wakiombea viongozi wetu na kazi mbalimbali za Watanzania. Kwa niaba ya serikali, kwa kweli tunawashukuruni sana. Naomba tuwapigie makofi sana viongozi wetu. Ndugu viongozi wa dini, bila ninyi kama viongozi wetu wa dini ambao mmekuwa mkihubiri misikitini, makanisani, kufanya kazi hiyo na kupiga dua kwa ajili ya taifa letu, tusingefika hapa tulipofika. Kwa hili ambalo mmelifanya leo ni mfano mkubwa wa kuigwa kwa mikoa mingine na kwa taifa zima. Nikushukuruni sana Sheikh wetu wa mkoa na mwenyekiti na viongozi wote wa kamati. Mmefikiria jambo kubwa. Unaweza ukafikiri ni jambo dogo, jambo la kufikiria kuendelea kuhamasisha uwepo wa amani Tanzania, na hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi ambapo mataifa mengi, nchi nyingi duniani wanashindwa kumaliza uchaguzi kwa sababu ya kutoweka kwa amani. Tunawashukuruni sana, mmefanya jambo kubwa mno. Mnaweza mkafikiri mko watu mamia, lakini jambo hili ni la maelfu, la mamilioni ya Watanzania. Mnaenda kueneza na kufanya amani Tanzania iendelee kuwepo. Niwashukuruni sana kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa na kwa niaba ya serikali. Lakini niwashukuruni sana, mmeendelea kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kupata nguvu na afya njema ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Kwa kweli tunawashukuruni sana. Hiki mnachokifanya ndugu viongozi, unaweza ukafikiri ni jambo dogo, na mtu mwingine anaweza akabeza jitihada mbalimbali za viongozi wetu nyinyi wa dini. Tazama kwenye familia zetu, tazama kwenye familia mbalimbali, yuko baba yuko mama ambaye ana dini tofauti na mke wake, na watoto wanaamua dini yoyote wanapokuwa. Tazama hiyo familia, tazama hiyo familia ambaye baba Yanga mama Simba, lakini wanaishi. Tazama hiyo familia ambaye baba chama kingine na mama chama kingine. Kama sio viongozi hao wa dini kuhamasisha amani, kuhubiri amani, angalia taifa au katika familia ile. Ukitoka kwenye familia nenda mpaka taifa, ndipo utakapogundua. Lakini itazame ile ile familia, wanategemea kula kupata riziki kutoka mahala pengine. Kama hakuna amani, kama hakuna utulivu, nani anayeweza akatafuta riziki yake? Ukisikia mahala panapigwa mabomu, nani leo hii ataenda kutafuta riziki? Hata yule anayeendesha bodaboda au yule anayeendesha bajaji, yule anayeendesha gari, yule anayetaka kutoa huduma, atapata wapi mtu huyo wa kumpa hiyo huduma ili akaihudumie familia yake, kama sio amani ambayo ninyi viongozi wetu wa dini mmekuwa mstari wa mbele kuisemea? Naomba tuwapigie makofi mengi sana viongozi wa dini. Tazama viongozi wetu nyinyi wa dini, Tazameni Tanzania inavyokuwa. Tazama wafanyabiashara. Unadhani kila mfanyabiashara ni hela yake? Hapana. Tazama mfanyabiashara huyu ambaye ameenda benki, amekopa fedha nyingi kwa ajili ya kufanya uwekezaji, kujenga kiwanda, kujenga majengo, kufanya shughuli mbalimbali, ambaye anategemea fedha zake ziweze kurudi. Unapomwambia kwamba amani imetoweka, ile fedha anaipataje? Yale marejesho anayafanyaje? Hivyo tunawashukuruni sana kwa niaba ya serikali. Jambo hili mmelifanya kuwa ni jambo kubwa sana, tunawashukuru sana. Niwahakikishieni viongozi wa dini, serikali imejipanga vizuri kuhakikisha itaendelea kulinda amani, utulivu, upendo. Rais wetu wakati anaingia madarakani alikuja na falsafa ya 4R. Maana yake ni nini? Maana yake ni utulivu, amani iwepo ndani ya nchi yetu, shughuli zifanyike, maridhiano yapatikane, mapatano yapatikane, lakini kuwe kuna mpangilio wa maisha ya wanadamu yanayoendelea. Hivyo tuna kila sababu, naomba tumpigie makofi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru. Tuhakikishe kama serikali tutaendelea kushirikiana na viongozi wetu wa dini. Kila mialiko mtakayotupa sisi tuko tayari kuendelea kushiriki. Kwenye huu uchaguzi kama serikali tumejidhatiti kabisa kuhakikisha tunakwenda kusimamia uchaguzi huu vizuri. Wako watu wanaojidangana kwenda kuhubiri kwamba watakinukisha siku ya uchaguzi. La hasha, wasithubutu, wasijaribu. Niombe na mimi niungane na viongozi wa dini kuendelea kuhamasisha Watanzania. Uchaguzi huu ni huru na wa haki. Kila mtu ajitokeze siku ya kupiga kura akapige kura. Tuko tayari kuendelea kuhakikisha tunawalinda ili kila mmoja apate nafasi ya kwenda kupiga kura. Wako wengine ambao wanataka kutumia nafasi hiyo ya kuwasihi kwamba watu wasitoke kupiga kura, ya kutengeneza kwamba watakinukisha tarehe 29 ili watu wasijitokeze kupiga kura. Alafu watu wasipojitokeza kupiga kura waseme wao wamefanikiwa. Sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda amani ya watu wetu, amani ya wafanyabiashara. Kama eneo kama hili la Dar es Salaam, kama eneo hili la Ilala, watu wengi wanafanya maisha yao kwa biashara. Ukimwacha mtu akalala ndani siku mbili, siku tatu bila kutoka kutafuta riziki, unamsababishia huyu mtu kuua familia yake. Kwa sababu riziki zetu sisi wengine iko kwa siku utakapotembea. Bila mguu wako, bila mkono wako, bila akili yako, riziki yako huwezi kuipata. Wengine wamehakikishiwa riziki yao huko nje. Ndio maana utakuta amejirekodi, utakuta amefanya hivi, lakini wakati anajirekodi huko chumbani, huko nje, hela zake zipo. Mimi na wewe ambao riziki zetu ziko kwenye miguu yetu, riziki zetu ziko kwenye ardhi yetu, riziki zetu ziko kwenye mikono yetu, riziki zetu ziko kwenye ubongo wetu, utakimbilia kwa nani? Angalia nyuma ya watu ambao wanakuzunguka, utamkuta baba, utamkuta mjomba, utamkuta shangazi. Utakuta unataka kujenga msikiti, utakuta unataka kujenga kanisa, utakuta unataka kujenga nyumba. Hivyo vyote vinategemea nguvu yako na jitihada zako. Niwaombeni tuungane na viongozi hawa wa dini, tuungane na kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, tuungane na kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, mwenyekiti na timu nzima ya kamati ya amani. Tunawashukuruni sana. Tutaendelea na sisi kuwalinda kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Tutaendelea na sisi kuwaombeeni kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya serikali niwashukuruni tena. Niwaombeni msichoke kuendelea kuiombea taifa letu amani. Tazama, wakati tunazungumza uliniambia moja ya majukumu yako ulishawahi kufanya, ulishawahi kwenda Rwanda, Burundi wakati ya miaka ya 90. Tazama watu walipokuwa wanauana. Lakini tazama leo hii Burundi na Rwanda wamerudi kwenye amani, lakini kuna watu waliokufa. Wale waliofariki hawajarudi. Angalia Libya, kuna watu walisema wanakinukisha, haya kikanukishwa, watu wakafa, aliyefariki hajarudi.
Waliopata ulemavu.
Nenda Syria hivyo hivyo, nenda wapi hivyo hivyo. Kila aliyepata ulemavu alibaki na ulemavu wake. Tazameni lugha za watu wanaosema watakinukisha, hawana wema, na wakati mwingine familia zao haziko hapa hapa Tanzania. Sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja. Angalia familia zetu zina mtu wa kabila mbalimbali kwenye familia moja. Katika familia moja kuna dini mbalimbali kwenye familia moja. Katika familia moja kuna mtu anashabikia Yanga, mwingine Simba, mwingine Tukuyu, mwingine nani. Katika familia hiyo hiyo moja kuna mtu anashabikia chama kingine.
Tazama yule anayekutenganisheni katika familia, ni mtu hatari kuliko hatari nyingine yoyote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuruni sana, naomba kuwapongeza sana.